Wazee, kuna kitu kinasumbua wanaume sana sana.
Mapenzi hiyo. Ni mapenzi.
Mapenzi.
Mimi najua ni mapenzi.
Ni pombe.
Unaweza na pombe bro?
Pombe.
Kitu inamaliza wanaume ni mademu. Mademu ndo wanatumaliza.
Na changamoto kuhusu wanawake na mapenzi bro, yani imeshusha majamaa, nimewajua marafiki zangu, yani si marafiki tena bro. Kaka braza kaoa, kanitoka. Urafiki ukavunjika. Huyu jamaa nani ule Jose ule kaoa, kanitoka. Urafiki ukavunja.
Usiniruke mwanangu. Pia mimi.
We kaoa, lakini we kaangukia kwenye pombe bro, mimi nakujua wewe. Sasa kwanza urafiki wako mimi na wewe. Urafiki wangu mimi na wewe. Kwanza langu utanipa wewe, sitaki upumbavu.
Wasema hela ama wasema mapenzi? Elezea mambo ya mapenzi wewe. Mambo ya hela ni baadaye.
Sasa wewe nakwambia wewe mapenzi ifanye urafiki wangu wewe ufe wewe usa wewe nini tukosanye nini wewe? Mapenzi sio hela yetu wewe.
Mimi nafikiria nyinyi nyote tumefanya kukurupuko bana. Tunamaliza wanaume ni madawa za kulevya.
Sasa madawa kiaji sasa mwezi wanaume
Kiaje sasa?
Sio wanatumia madawa kupindukia, madawa vibaya, wanatumia wanadedi.
Ah, mwanaume huanga anamalizwa na pombe, sababu pombe huanga inamaliza afya yako na pesa.
Pombe inamaliza afya na pesa.
Yeah.
Ina maana leo ukiuliza madhara ya mwanaume kuisha leo utasema ni pombe na wewe. Utasema ni pombe wewe.
Pombe, pombe sana sana hii pombe imekuja ya pesa kidogo.
Pombe na pesa.
Hii inaua, hii ni sumu bana.
Ah, wewe unasema ni
Wanaume wako ambao wanaishi hata bila mapenzi, bila pombe bana, wanaisha hivi hivi.
Ai, uongo, hiyo ni uongo mtupu.
Ah.
Uongo.
Asiamini maneno yenu haya.
Uongo.
Bana.
Ah.
Yaani hiyo story
Ama wewe unasemaje? Bado umekwama kwa mapenzi, umesahau pesa, umesahau pombe.
Mimi nakwambia mademu.
Hmm?
Mademu.
mademu
Hiyo ni uchunguzi nimefanya vizuri.
hata hiyo
Wewe ndio umeanza hii story.
Chunguza.
Wewe unasema ni nini?
Tuthibitishe kwanza uchunguzi wako.
Nakwambia pale utachukua pesa unapeana na wewe mwenyewe unakamuliwa. Unaona?
Unakamuliwa kivipi?
Unakauka, unakuwa sura ngumu kabisa. Yeye akizidi tu kunawiri.
Bro. Bro, una maana sura yangu inaweza kuwa imekauka. Acha nifiche uchi kwanza.
Anga.
Unajua mimi ni kati ambao watu mimi nasema
Ah, uko sawa.
Eh,
mapenzi wenye adhiri.
Mimi hakuna mtu mwenye amekauka sura kama mtu anakunywa pombe. Amekauka mfuko, hawakauka sura.
Ah, anazingua bro mimi.
Hana chochote kizuri.
mapenzi ya siku hizi,
Exact. Hakuna njia ingine.
mapenzi ya siku hizi
Wao umesema madawa uko afadhali kwa sababu pombe na madawa zinaingiana. Hizo ziko pamoja.
mimi kama eh?
Lakini mapenzi, ai, mapenzi hapana.
Kama ni mapenzi inahusu kike, huko mimi nilitokanga.
Ehe.
Uko litokaga.
Sina mapenzi kabisa. Mimi nishauza mapenzi bwana mwanangu.
Hata mimi sina mapenzi. Mimi
Na mimi nawachapia mapenzi kitenzi.
Hiyo ni safari lazima ungepita basi. Nyinyi mmepita, sisi tu tunahangaika juu tu kujua basi.
wacha tuseme mapenzi inaweza kuwa mbaya kwa sababu hata kuna huyu mwanamuziki ameimba juzi akisema mapenzi ni daraja. Kila mtu lazima apite hapo.
Zangu mimi naona nipitie hapo bwana.
Basi kama ni daraja mimi sipiti juu, napita chini.
Hiyo bado jamaa hujavuka daraja hiyo.
Daraja nataka ni hii daraja nataka niivunje mwenyewe, yani sitaki nipite kabisa yani.
Utaenda na maji, utachukuliwa na maji.
Mapenzi, ukitaka uzuri wa mapenzi cheza chini ya maji.
Chini ya maji.
Chini ya maji na maji ikikupita,
So nisivuke daraja.
Usivuke daraja. Daraja kaa
Kama
Daraja.
ulioni, cheza chini ya maji.
na maji ikienda na wewe
Sasa cheza chini ya ile maji sasa pale.
unaona kama kwa mfano kama
chini ya maji.
Chini ya ile maji sasa.
uko Nyali Bridge, usichezee hapa juu, chezea hapo kwa hiyo maji.
Wacha nikatafuta hayo maji. Wacha nikatafuta hayo maji.
Chunga usichukuliwe na maji brother.
Ah, mwanangu, chunga usipate mamba huko mwanangu.
Fresh.
Lazima utafute njia ya kupita hapo chini ya maji ama
Mapenzi hatari mwanangu. Mapenzi lazima ucheze chini.
huyu jamaa na huyu jamaa kuna point.
Yaani pale chini kuna njia. Ah, huko jamaa kuna idea mzuri sana.
Ako na point huyo jamaa.
Mapenzi unafaa sometimes mapenzi unaachia wenyewe.
Nimemsikia.
Mapenzi kuna wenyewe.
Na inaonekana mapenzi kuna venye imemuumiza sana.
Au jamaa kapigwa na mapenzi.
Lakini atajibu tu mwenyewe.
Mapenzi ni vita, mapenzi ni vita mwanangu.
Mapenzi, kuna wakati nilikuanga napenda mapenzi sana lakini mapenzi haikuwa inanipenda. So ikabidi niachane nao.
Eh?
Nikaingia tu pombe. Pesa yangu inaishianga hapo na sioni mahali kwingine inaweza enda.
Si mimi nilikuwa, hata mimi nilikuwa jamaa wa mapenzi sana, lakini siku hizi Muguka ndo amekuwa kipenzi changu.
Hmm?
Saa hii natafuta mpenzi.